As the battle to clinch the Kericho senatorial seat enters its home stretch with just 1 week left to vote, campaigns have intensified in what is fast appearing to be a do-or-die contest between the Jubilee Alliance Party and KANU. Deputy President William Ruto has camped in Kericho County for the second week in a row to drum up support for the Jubilee candidate.
Serikali ya Jubilee ilisema katika manifesto yake kuwa vijana watapata nafasi. Kweli ama si kweli? Sasa kuna thibitisho zaidi ya hapa Kericho ambapo candidate wa Jubilee ni kijana mdogo ambaye amepewa nafasi katika chama hili la Jubilee. Si tunasema asante.
In just 2 years, kwa miaka 2 peke yake. Na ni kwa sababu tunajua kufanya kazi, hatujui propaganda na siasa na fitina.
Ruto said the Jubilee government has made huge strides towards uniting the country and accused the opposition of preaching tribal politics.
Ni wale wanataka kutugawanya kwa misingi ya kabila na Jubilee ambayo inataka kuunganisha Wakenya wote wawe kitu kimoja. Ni kati ya wale wanasema turudi Misri na wale wanasema tupambane na safari ya kwenda Kanani.
Other Jubilee leaders urged Kericho residents to turn out in large numbers and vote for the Jubilee candidate during the by-election.
Watu wetu wameungana, Aaron atapigiwa kura, sisi tunaenda State House 2022 kwa majalia ya Mungu.
There is no rift in Rift Valley. There is only one united Rift Valley in a one united Kenya behind Uhuru Kenyatta and William Ruto.
At the same time, KANU had mounted a spirited campaign for its candidate, saying the Jubilee government has failed to deliver on its pledges.
Tunataka tumwambie rafiki yetu Uhuru Kenyatta na William Ruto, hatuwezi kupiga kura 2017 kama hawajalete pesa ya mahindi, kama hawajalete pesa ya maziwa, kama hawajatimiza ile ahadi zote walisema.